Ulihisi labda Diamond ni mtu ambaye ana nguvu.
So nahisi si kwani si iko hivyo.
Ukimwanzi kwa ilikuwa hiyo ni kweli ilikuwa target yako kwamba ile watu waone kwamba bana tueni tueni tueni, mbona amepost amefuta zote amepeleka Diamond.
So amna bana, ujue vitu vingine mnaweza tukaamua tu pap and then kesho mtu akasema hiki akasema kile, lakini wewe unajua aim yako ilikuwa ni nini.
Wewe aim yako ilikuwa ni nini yani?
Ah, nijisikia.
Promotion wise.
Ujue tayari nishasema eh? Najibu mara sita sasa hivi. Labda mnisikilize, inabidi mnizingatie. Nimejisikia kuposti.
Okay.
Yeah.
So it means kwamba unataka collab na Diamond na
It means
I would love that.
Diamond Platnumz.
I would love that.
You wish way.
I wish.
You wish, right?
Yes, I would love that.
Na ushawahi kumwambia kwamba unataka collab naye?
Niligusia kidogo juu juu.
Juu juu eh? Akakujibu nini?
Alisema atafikiria. Yaani alisema kitu kama atafikiria kama iko.
Okay. Okay, that's nice.
Sawa, so umetuambia kwamba kwenda safari zako za kwenda South Africa, Nigeria kwa Davido ilikuwa ni kwa ajili ya kula bata, kuenjoy.
Yeah.
Watu wengi kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa na kufuatilia wakiona kwamba TUENY ni mtu ambaye umekuwa unakula sana bata, unaishi maisha fulani hivi ya kishua sana, lakini watu hawajui ni issue gani ambayo TUENY anaifanya au biashara gani ambayo amekuwa anaifanya na muingizia mkwanja mpaka tunakuwa tunamuona anakula bata kama hivyo.
Mimi nilikuwa na saluni ilikopo iko Magomeni Mikumi.
Okay.
Na baadhi ya watu nafikiri walikuwa wanajua. Bahati nzuri mimi sio mtu wa kukaa sehemu moja. So nilikuwa siwezi kukaa pale pale saluni nikanasubiria sijui ndio hela ziingie blah blah blah. No, niliweka watu wakakaa pale. Mwisho wa siku imefanya kazi kama miaka miwili iko Magomeni. Nikaja nikaifunga, nikaendelea maisha yangu mengine. Baada ya maisha yangu mengine hayo nikajikuta tayari najiingiza tayari nipo kwenye muziki. And then I said okay, hapa inabidi kwanza nijipe muda.
Muda.
Maana muziki sio uwezi ukaingia tu umemaliza no. I took my time yani.
Okay. So watu walitegemea pengine labda kwa sababu page yako ya Instagram ni kubwa na kwa sababu watu wamekuwa na kufahamu na kufuatilia, why haikuwa rahisi kuweza kupromote biashara yako ya saluni kupitia page yako?
Kwa sababu watu wengi walivyojuaga kwamba hii saluni ni ya mtu fulani hawakutaka kwenda.
Du,
kwa nini?
Yeah.
kwa nini?
Why?
Sijui kwa nini. Nafikiri muona pia hata siri juzi ilivyotoka. You know what I'm saying?
Okay.
Yes.
Na wewe unadhani ni kwa nini?
It's like that. Mimi ni tishio.
Okay.
Mimi ni tishio.
Unahisi kwamba we ni threat kwa watu wengine?
Mara zote.
Mara zote.
Yes.
Kwa nini unajihisi hivyo?
Iko hivyo.
No.
Okay.
Mimi sijamuelewa.
Guys, we're coming back.
Wasafi, Wasafi FM.
Ukitaka kupata bonge la bite ni Serengeti Lite, Serengeti Lite. Ayo, we full of taste. Ayo, we full of flavor. Ayo, we Serengeti Lite. Oh.
Oh, Jiamini, go ahead and take a bite out of life. The one and only Tanzanian light beer. All I want is more laughter and more vibe.
More easy, hey, more fun. Nyama choma na bite.
Oh yeah, indeed.
Bring your friends, I'll bring mine, and we can.
You want to dance? Try tough moves. It's easy, like ABC.
Popote ulipo Tanzania, unajiachia na Serengeti Lite, bia yenye ladha na vibe za kutosha. Usisite, go ahead, take a bite out of life. Not to be sold to persons under age of 18. Please drink responsibly.
Babe, umepaki kila kitu?
Ndiyo mpenzi.
Ile jezi nilokutengenezea ya chombo yake.
Ah, ile tena babe.
Eh.
Basi kwa kuondoka.
Una kalamu na karatasi hapo karibu?
Hey.
Mama kanitumia listi ya zawadi.
Hapa bado sijashinda.
Wakishua. Na wewe pia jiandae na listi yako ya mizawadi, kwani mchongo wa pili wa Wakishua ndio huu hapa. Wakishua, twenzetu Qatar na Hisense. Fanya miamala ya Tigo Pesa upate nafasi ya kuingia kwenye draw ya kujishindia safari ya kwenda Qatar kuangalia mechi za FIFA World Cup 2022 live. Package yenye friji, TV, microwave na soundbar kutoka Hisense na zawadi za papo hapo za dakika na SMS. Piga nyota 150 nyota 01 reli. Pakua app ya Tigo Pesa, fanya miamala na ushinde zawadi za kishua. Tigo Pesa ni zaidi ya pesa.
Mimi nichukue nafasi hii kukupongeza sana, lakini kukutangaza kwamba wewe ndo mshindi wetu wa Chota Mihela. Hello.
Alikuwa anaangalia kwanza message. Oh yes. Jioni haiwezi kuwa ya kawaida tena.
Yes, Chota Mihela ya Wasafi FM inaifanya jioni yako kuwa ya kimilionea, kuwa kukuchotesha zaidi ya shilingi milioni 10 kila siku, kila siku kuanzia saa 10 kamili jioni kupitia vipindi vya The Switch, Mgahawa, Sports Court, mahakama ya michezo pamoja na Lavi, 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 Lavi. Utaweza kujichotea mamilioni kila baada ya lisali moja. Jioni yako kuwa ya kinyonge ndiyo basi tena. Tukutane kila siku kuchota mihela kupitia Wasafi FM kwa buku tu. Kumbuka, hairuhusiwi wenye umri chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu.
So bado tuko na TUENY na tunaendeleza ma story kibao. Tulikuwa tumeishia pale kwenye wewe ni tishio na tukakuuliza unadhani kwa nini wewe ni tishio?
Wewe nilivyokaa kaa kwanza. Au unioni?
Ukoje?
Wewe unioni?
Mimi nakuona hapa lakini sioni kama ni tishio. Yani tishio
Naona mimi
Uone kama ni
how?
msichana mrembo tu mimi naona.
Yani tishio tishio lakini katika namna gani?
Na sasa hivi nimeingia kwenye mziki kama hivyo. Kuna watu ambao karibu kabisa ambao niko nao pia kwenye WhatsApp. Lakini kama wewe umeshare kazi yangu.
Hey, na mpo naye karibu WhatsApp.
Wewe umeshare kazi yangu na tupo wote WhatsApp. Wewe umeshare kazi yangu na tupo wote.
Sijashare kazi yangu.
Niangalie. Niangalie.
Mimi niko nasubiri.
Mtu mara mwangalie sasa.
Mimi
Usisubiri chochote. Ndio hicho nachokisema.
TUENY usikii kwenye mic.
Ndio hicho nachokisema. Watu wengi wako hivyo hivyo wananiangalia tu.
Tishio kwa maana kwamba wanaogopa labda.
Wanaogopa labda unaweza ku take over.
Wewe unaogopa nini kwenda kupost ile?
Mimi siogopi chochote.
Wewe unaogopa nini kwenda kupost ile?
Labda huenda nyota yako hivyo.
Nyota yangu vipi?
Labda huenda watu nyota yako kwamba wanaona labda
Alafu nikwambie kitu kuhusu mimi. Mimi watu wanaonifuatilia ni watu ambao wananipenda wenyewe. Sio wametoka huko, wametoka huko, wamekuja wamekimbia huko eti au tumewavuta kutoka page hii kwenye page hii ndo waje ndo wanipende. Sio kweli.
Okay.
Mimi wananipenda wenyewe, wamenifuatilia wenyewe, wameamua like T. Yani we are rooting for you like this yani. Ndio hivyo.
Okay.
Okay.
The Switch.